Au sio?
Yeah.
Hivi kwa siku unaweza ukaangalia movie ngapi wewe?
Inategemea kusema kweli, lakini haiwezi kapita siku sijaangalia movie.
Yeah. Ah?
Eh, kusema kweli.
Maanake ni day after day, ni kila siku hiyo.
Yaani jioni kabla sijalala ile unajua, lazima nicheki angalau moja.
Yeah. Okay, kwa lazima upige lisali moja kwa usiku check movie.
Sio lazima niimalize, lakini nitacheki kwanza alafu ndo nilale.
Yeah, lakini okay, yeah, ulalaji unakuja au sio?
Eh,
Alright, leo tuna movie gani?
leo tuko na main series inaitwa The Night of.
The Night of.
Yeah, The Night of. Main series ni aina series TV show ambayo inaanza inaisha, sio zile zenye mwendelezo mrefu.
Yeah, okay. No, yeah, hiyo ni main series.
Yeah, main series.
Kwa inaweza ikachukua muda gani hiyo main series?
Hii iko na episodes 8 na inaanza episode ya 8 ndio ya mwisho, hakuna mwendelezo, lakini kila episode inakuwa ina zaidi ya dakika 50.
Okay. Oh yeah, hiyo ni main series.
Yeah, hiyo ni main series.
Hivi tuna series ambazo zimetoka kwenye labda tuna main series ambazo zimeisha lakini watu hatujaelewa kwamba zimeisha.
Kuna watu wengine wanaweza wasielewe.
Kama ipi labda? Hivi Treadstone ile imeisha?
Wendy, hapana, ile inaendelea.
Ile haijaisha ile. Hana.
Hana imeendelea season ya pili.
Season ya pili ndio tumeona. Season ya pili imeishia kama episode ya 8 hivi kitu kama hiyo.
Yeah, unajua kinachotokea, kuna ambazo zinakuwaga zina mwendelezo.
Ile yeah.
Yaani pale ilipoishia ni kwamba inakuwa itatoka mwendelezo wake, lakini wakati mwingine waandaaji wale watayarishaji kama pengine wakuridhika sana na mauzo, wanaweza wakaamua kuisimamisha, au wakati mwingine inaweza ikasimamishwa kulingana na sababu fulani fulani hivi.
Okay. Yeah. Yeah. Da. Yeah. Okay, yeah.
Ya, kuna baadhi, kwa mfano kuna series moja ilikuwa inaitwa Tyrant kama unaikumbuka.
Tyrant. Yeah. Yeah.
Ile kwa sababu kama za kidiplomasia na nini ilibidi waistop kwa sababu waliona kama bwana hii mbona inalenga kama nchi fulani vya Kiarabu alafu inatengenezwa na Marekani. Kwa hiyo yale malalamiko na nini wakaamua kibingwa wakaisimamisha.
Okay.
Yeah, kuna main series.
All right. So leo tuko na main series, yeah? Inaitwa one more time?
Hii inaitwa The Night of.
The Night of.
The Night of imetengenezwa mwaka 2016.
Yeah.
Hii ni series mojawapo kwa watu wasiofahamu. Kwanza ina tathmini kubwa sana nikizungumzia rating.
Yeah, okay.
Rating kwa mfano hii IMDb wamerate 8.5 chini ya 10. Hiyo ni rate kubwa sana.
Okay.
Ya Rotten Tomato wanaipa 94%, yani asilimia 94 chini ya 100.
Okay.
Hii ina kisa kwanza kabisa mwishoni pale kabisa wanakuambia it can happen to anybody.
Ah.
Yeah. Ni nzuri sana kwa watu ambao wanapenda series ambazo zinahusiana na mambo ya sheria sheria na nini hivi.
Yeah, yeah.
Hiyo wataipenda sana.
Okay.
Imeigizwa na tuseme main character ni jamaa mmoja anaitwa Riz Ahmed.
Yeah. Okay.
Huyu asili yake kabisa ni Mpakistani lakini alizaliwa Britain ya, lakini kazi zake nyingi anazifanyia Marekani.
Okay. Yeah.
Na kwenye hii series amecheza kama Nasir, anaitwa Nasir Khan.
Nasir. Amen.
Yeah. Kwa hivyo huyu jamaa kwenye hii series amecheza kama kwanza kabla sijamuelezea, labda watu kama waweze kumfahamu kidogo, amecheza movie moja inaitwa Venom, nadhani hapo labda watu wengi wanaweza wakaifahamu.
Yeah. Venoms, yeah.
Yeah. Alikuwa ndio yule daktari ambaye mwenye kutengeneza lile dude fulani hivi.
Mwenye ile ambalo linaweza likasababisha madhara kwa watu yani, yeah.
Ehe. Sawa kabisa. Sasa yule huko kwenye hii series amecheza kama mtu fulani hivi, yani anatia huruma mwanzo mwisho.
Okay.
Ya, na yani historia yake ni hivi.
Yeah.
Huyu Nasir amezaliwa katika familia ya kimaadili sana ya dini ya Kiislamu.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo anakuwa ni mtu fulani anasoma, yuko kama yuko shule, lakini ni mtu yule akitoka shule yuko nyumbani, yani hana mambo mengi.
Yeah.
Sio mtu sijui wa kupati sana au nini, hapana.
Okay, yeah.
Sasa inatokea siku moja, unajua kwenye timu ile ya basket ile ya kwao, jamaa mmoja actually ni Black America anawakaribisha, bwana, mtakuwa na house party, naomba na nyie mje.
Yeah. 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 Yeah.
Yeye na rafiki yake. Sasa jinsi wanavyochorwa pale ni kama watu fulani wa shamba shamba, yani hizo house party mpaka imefikia hapo ndio house party yao ya kwanza kwenda.
Okay.
Kwa hiyo yani wanaamua ni kama bwana, sisi tunatakiwa tujiandae vizuri, tukienda pale tusio wanyonge.
Yeah, kabisa.
Huyu Nasir kwao wako vizuri sana, kifedha wako vizuri sana, babake ni driver taxi.
Kifedha.
In fact hiyo taxi ameshare na wenzake, yani kwamba hajainunua mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo anainunua masaa fulani anaendesha yeye, masaa fulani wataendesha wengine.
Yeah. Fulani anaendesha wengine.
Nasir anamwambia jamaa kwamba bwana, chukua gari la kakako si twende.
Yeah.
Jamaa kuchukua gari la kakake inashindikana. Kwa hiyo Nasir anaona da, kuliko niende labda niende na basi hivi daladala nini unyonge sana, basi bora mimi nichukue nini? Nichukue taxi ya babangu.
Kabisa.
Ambao pia babake sio ya kwake peke yake.
Sio kwake peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo yani bila kuaga, bila kuomba ruhusa, anachukua ufunguo nini, anaangalia wamelala, anatoka, anaondoka nayo. Unajua anaendesha taxi, kawasha kile kitaa kile ambacho kinaashiria kwamba anafanya kazi.
Kile cha ya kabisa.
Watu wengi sana wanamsimamisha, lakini anakataa.
Yes, ma'am.
Kwa sababu ni mtu fulani ambaye hajui mitaa sana na nini, anajikuta kuna sehemu amesimama. Watu wanaingia si taxi, bwana tupeleke sehemu fulani, ah bwana mimi leo sifanyi kazi.
Yeah.
Wale watu wanashuka. Anaulizia bwana, naulizia mtaa fulani nini, anaelekezwa nini. Kabla hajaenda anafungua binti mmoja, anaingia.
Yeah.
Nasri anasema bwana mimi sifanyi kazi, lakini kucheki nyuma hivi anaona msichana mrembo sana.
Amen.
Msichana anamwambia kivipi, mimi nataka nipeleke tu beach, siwezi shuka.
Hey.
Nasri anaona da bana kavipi, mimi acha nimpeleke.
Kabisa.
Anampeleka beach. Kumpeleka beach, dada yule anaonekana ni mtu fulani ana stress sana yani, lakini mzuri sana lakini ana stress.
Yeah.
Kwa hivyo katika kuongea ongea anamwambia bwana nipitishe kwanza supermarket nichukue kinywaji.
Yeah.
Ile binti anachukua pombe. Nasri pombe hata haje kunywa. Yeye anachukua maji, wanaenda paka beach, wanapiga story nini.
Kabisa.
Lakini yule binti ni design fulani hivi kwamba labda anakunywa pombe, anatumia madawa, unajua anavuta unga nini.
Yeah.
Kwa hiyo anachukua kidonge kimoja ambao ni kama madawa kulevya.
Yeah.
Anakimeza na anampa Nasri kimoja. Bwana nawe kunywa hiki. Nasri anamwambia bwana mimi sija kutumia. Anamwambia mimi niko na wewe hapa, wewe kunywa haina shida, mbona mimi nakunywa? Nasri anakimeza. Wanapiga story pale, anamwambia bwana kavipi mimi nirudishe nyumbani. Yule demu anamuuliza bwana, kwani ulikuwa na mpango gani? Anamuulizia mpango wake, anamwambia kwa hiyo mpango wangu umegeri kwa sababu yako, kwa sababu yangu mimi. Anamwambia ndio. Anamchukua anamrudisha nyumbani.
Yeah.
Kumrudisha nyumbani, wakifika pale sasa hapa ndo nataka nikuelekeze, kuna mshahidi wa kwanza, afu nitakueleza kwa ajili gani na kuita huyo atakuwa mshahidi wa kwanza.
Amen.
Wakati anaingia pale kuna Black America mmoja anamtajia neno, unajua kama labda wa Pakistani neno ana Mustafa Mustafa, anamuita Mustafa.
Yeah.
Umeona ni kama kum disrespect ama kama kumbagua.
Okay.
Yaani ubaguzi wa rangi ule.
Yeah, yeah.
Kwa hivyo kitu anachofanya anamkaushia yule demu, anamwambia anamkaushia, wanaingia ndani. Wanapiga sana zile shots zile, unajua Wanapiga shots, anamwambia bwana kama vipi, yani unga kidogo tumia.
Yeah. Yaani so short sizoea ambayo sasa hivi unasikiliza radio ni ile kukata, tunaita kukata, yani watu kukata, si mnajua kukata.
Yeah.
Na kama hujaelewa sana kukata yani au si bwana?
Ya pombe kali sana. Zile pombe kali, mara anamwekea unga kidogo, hebu jaribu, anapiga.
Yeah. Kabisa.
Baada ya hapo bana, anachukua kisu yule dada. Anamfanyia mchezo fulani wa hatari, yani wa hatari au labda wa kijinga sijui. Anakuwa kama anaweka vidole vyake mezani, alafu kile kisu anakipitisha katikati ya vidole, yani kwamba anaweza kakipitisha kwa haraka sana bila kujichoma. Basi anamwambia Nasri, naifanye hivyo. Nasri anakataa, lakini baadaye anakubali. Baadaye yule binti anaweka mkono wake, anamwambia hebu jaribu kupitisha hiko kisu katikati ya vidole vyangu bila kunitoboa. Nasri unajua ameshakunywa pombe nyingi na vitu kama hivyo.
Shaona?
Anapokishusha kile kisu anamtoboa. Lakini yule binti amaindi wala nini, anacheka.
Alimtoboa?
Alimtoboa kwenye mkono, kwenye sehemu moja ya mkono anamtoboa pale. Binti amaindi wala nini, anacheka. Alafu kinachoendelea pale wana kiss kidogo, afu na mambo mengine. Sasa hapo sijui unanielewa.
Yeah, kabisa kabisa. Tukumbuke kwamba jamaa hapo alikuwa anaenda club ujue, alikuwa anaenda kupati ujue
Yeah.
Ameondoka na ndinga ya mshua, sio?
house party. Yeah, yeah, yeah. Na ile gari la biashara la Dinkian.
Kaondoka na taxi nini, Sawa sawa.
Ah, hatari sana.
Kwa hivyo anavyomtoboa pale, mambo fulani yale yanayoendelea.
Yeah, inaendelea kabisa.
Baada ya kuendelea sasa anashtuka kama saa 10 hivi alfajiri.
Yeah. Huyo Nasri huyo.
Nasri anashtuka saa 10 alfajiri. Sasa inabidi bana saa 10 alfajiri inabidi nirudishe ndinga.
Gari. Yeah.
Kwa hiyo sasa unajua walizima na taa nini.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye pale anaanza kuvaa haraka haraka nini, anakuwa anamshtua tu bidada kwamba bwana mimi inabidi niondoke haraka haraka, si unajua muda umeshaenda na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwenye kuwasha taa, bana yule binti amechomwa visu mwili mzima. Mwili mzima. Kwa hiyo Nasri anazima taa, aamini, anaiwasha tena. Anaona binti amechomwa visu mwili mzima. Kitu anachokifanya, anachukua koti lake, anatoka nje haraka haraka mpaka kwenye gari, anafungua mlango wa gari, kumbe ufunguo ameacha ndani. Wakati anarudi ndani, ule mlango aliofunga umeshajilock, kwa hiyo anauvunja. Shahidi wa pili kutoka gorofani, kuna jirani anaona nani huyo kama anavunja mlango, anaingia ndani.
Anavunja
Anaingia ndani, anachukua funguo.
funguo.
Kile kisu nilikwambia kwamba alichoma mara moja tu hivi bahati mbaya.
Kabisa, kabisa.
Anakikuta mezani pale, anaona bwana mimi naondoka na hiki kisu. Anakichukua kile kisu anaondoka nacho. Wakati anavunja mlango, mlango ulikuwa na kioo.
Yeah.
Kwa hiyo alijikata kidogo.
Yeah.
Anatoka haraka haraka, ile damu inabakia pale.
Yeah.
Ule ni ushahidi mwingine. Anatoka haraka haraka, anaingia kwenye teksi yake, anaondoka.
Anaondoka.
Wakati anaondoka yule jirani anatoa taarifa polisi. Bana, kuna kitendo fulani kimetokea hapa, mimi sijakielewa.
Lakini wakati anatoa taarifa polisi, Nasri kashatoka, ameshaondoka, lakini si unajua katika hali ile ya kujishtukia, kisu amekiweka kwenye dashboard pale, baadaye anakichukua kisu anakiweka mfukoni.
Yeah. Mfukoni, yeah.
Polisi wanamsimamisha, lakini kwa kosa la kufanya a wrong left turn, yani kwamba alikata sehemu ambayo hairuhusiwi.
Wait, yeah, okay, yeah. Yani sio, yeah.
Kwa hiyo wakati anasimamishwa pale, anaambiwa kwa nini umefanya, unajua kosa ulilofanya? Kwa nini kuna alama pale ambayo inaonyesha usikate kushoto na wewe umekata?
Umekata.
Umekunywa kiasi gani? Mimi sinywagi pombe, anajibu. Lakini kiukweli hanywagi pombe, ila siku hiyo alikunywa sana kwa mara ya kwanza.
Alikunywa. Yeah.
Kwa hiyo bwana anamwambia, bwana wewe, sisi inabidi tuende na wewe, hii taxi iache hapa nini, ingia kwenye gari yetu. Hapo hapo anapata simu, bwana, kama labda mtaa unaofuata kuna tatizo fulani hivi.
Kuna tatizo.
Kwa hiyo wanamweka nyuma kwamba huyu ni mtu tu tumemkamata kwa kosa la kufanya wrong left turn.
Yeah, wrong way, yeah.
Wanamweka nyuma, wanavyoenda naye pale, wanaingia ndani sasa. Kuingia ndani kule si ndo anakuta binti amechomwa visu na ameshafariki.
Yeah.
Wanatoa nao taarifa, bwana, inabidi waite askari wengine waje pale.
Waje.
Kwa hiyo sasa mtu wa wapelelezi anafika pale, anaona tu matukio ambayo anaunganisha kwamba kuna jirani anaongea, yule jirani anataja description zote
Za huyo mtu.
zinazofanania na Nasir kwamba ni kijana fulani kama wa Kipakistani hivi nini, yani unajua kila kitu. Baadaye akaingia kwenye taxi akaondoka. Nasri pale yule jamaa ambao kwenye crime scene ile kunakuwa kuna mtu ambaye sasa ndo mpelelezi akasema huyu kijana anafanya nini hapa, mtoeni hapa, sitaki kwenye crime scene yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maskari tu anaambia bwana aondoke na gari lingine la mafande pale.
Yeah.
Ule mwili wakati unatolewa, anachojichanganya Nasri anasema hivi, is she dead? Unajua she, yani unajua kibongo bongo angesema hivi amekufa, lakini kizungu inamaanisha she ni mwanamke.
Yeah, yani amekufa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inamaanisha yani imejulikanaje?
Anamjua.
Umeona? Lakini hilo naacha, huo ni ushahidi namba 4.
Mbili. Sasa ushahidi namba 4.
Ya, kwa hivyo anachukuliwa anapelekwa mpaka kituoni pale, lakini kosa lake yeye ni kuto, yani
Yeah.
Ile wrong turn alifanya.
ya ile wrong turn peke yake.
Yeah, wrong turn, yeah.
Kwa hiyo akifika pale au kuwa anakusanya kusanya ushahidi, lakini yule mkuu wa upelelezi anatoka anaenda kituoni pia. Kwa katika pale kituoni alipofika anaona bwana kuna fulani yule kijana yule, bwana huyu kama vipi sia kama labda ni fine au nini, alipe fine aondoke.
Apiwe tu aondoke, yeah.
Lakini wakati sasa unajua anakaguliwa kwanza.
Yeah.
Anakaguliwa, anasachiwa nini vitu alivyonavyo pale kituoni.
Yeah, ni kama ile toa mkanda weka pale sio nini.
Ehe. Yeah. Kwa hiyo sasa jamaa kitu anachofanya wakati anasoma pale anaelezea, anaambiwa na mtu, unajua wale wanatafutaga labda mtaalamu labda wa visu.
Yeah. Yeah.
Anaambia bwana, kwa hizi alama za huyu dada alivyochomwa, unahisi ni kisu cha aina gani? Iko kisu kinachotajwa, ndo wakati huo huo afande anatoa iko kisu kinachofanana hivyo mfukoni kwa jamaa.
Yeah.
Sasa kwa anapotoa pale jamaa tena yani kabla hata hajaongea chochote anasema kwamba mimi sijaua.
Yeah.
Kwa hiyo mkuu wa upelelezi pale anamuuliza, nani kakwambia umeua?
Ah, ah.
Unaitwa nani? Anamweka pembeni. Zinachukuliwa fingerprint zake.
Yeah.
Mkononi alikuwa na damu. Inachukuliwa damu, sample zote pale zinapimwa na kila kitu.
Za msingi.
Anawekwa ndani. Kwa hivyo kuna zile wanaita murder weapon imeshapatikana.
Yeah, murder weapon.
Alafu suspect ambayo ana vielelezo vyote na ameropoka ropoka, ndo pale sasa anakuja afande mmoja anasema kwamba tukiwa kwenye gari tunamleta huku, alisema is she dead? Alijuaje kwamba ni mwanamke? Kwa hiyo wanaanza sasa kuunganisha zile dots.
Kuunganisha zile dots, yeah.
Wakati yuko pale kituoni pale, kuna unajua kuna wanasheria ambao wanakuwa wanatetea tetea watu.
Yeah.
Kwa mfano kama mtu anaenda kituoni, una makosa gani?
Amen.
Anakwambia bwana utanipa kiasi fulani, anakutetea.
Yeah.
Akawa anapita tu. Akamwambia bwana wewe vipi? Bwana huyu kijana vipi? Bwana huyu kijana anashtakiwa kwa mauaji. Yaani kila kitu. Kwa hiyo akawa anauliza vielelezo vilivyopatikana, visu, fingerprint, kila kitu kina match, na kijana tayari kashaanza kuongea ongea.
Yeah.
Anasema sio yeye, mara akasema sijui nini.
Kama anaweweseka hivi.
Ehe. Kwa hiyo yule mwanasheria akaenda moja kwa moja akamwambia, akamuita akamwambia bwana, kuanzia sasa hivi mimi nakutetea wewe. Afu akamwambia hivi, usiongee chochote kuanzia sasa hivi. So unajua ile wanasemaga hivi, anything you say should and will be used against you in the court of law.
Amen.
Yaani ukishakamatwa, yani hili ni funzo hata kwa watu wengine kisheria kabisa.
Chochote ambacho. Yeah. Yeah.
Wewe una haki ya kunyamaza kimya na usitoe chochote, kwa sababu utakachoongea chochote kitatumika kama ushahidi kwenye kuhukumu.
Kabisa. Baadaye.
Kwa hiyo anamwambia kile kijana, anasema sawa basi mimi sitaongea.
Cha ajabu eti wazazi wanapokuja asubuhi wanapata taarifa, bwana mtoto wenu hivi na hivi, wanakuja asubuhi pale hivi, anaanza tena kujitetea, mimi sijaua, sijaua kabisa, lakini sawa wanakuwa wanaongea kinyumbani ile Kipakistani.
Yeah, ki lugha yao.
Of which mkiongea mko kituoni, of course kwa wenzetu kule unarekodiwa pale.
Yeah.
Kwa hivyo yeye amekuja tena, mwanasheria wake amekuja asubuhi, amemwambia wewe nimekwambiaje? Si nimekwambia usiongee? Anasema unajua bwana, mimi pale niliongea nilikuwa nasema tu ukweli. Anasema ukweli hautakusaidia katika kipindi hiki.
Yeah.
Kwa sababu kisheria anakwambia evidence zote zinaonyesha ni wewe. Kwa hivyo sisi tunachotakiwa ni kwamba wewe unyamaze. Bahati nzuri upande wa mashtaka utakapofika mahakamani wewe utanyamaza kimya, watasema story yao.
Yeah. Yeah.
Hiyo story yao wakishaitoa, sisi ndio tutajua story yetu tutaileta vipi.
Yeah. Amen.
Umeona bwana? Kwa hiyo akamwambia bwana, kitu kimoja kikubwa, ukweli wako katika kipindi hiki hautusaidii chochote.
Kabisa.
Kwa sababu wewe jifanye umekuwa kama hakimu.
Yeah.
Una mtu ushahidi wote kama huo hapo hivyo inakuwa vipi?
Yeah.
Kwa hivyo ni bonge la mini series, na kuanzia hapo mtu anaweza kaicheki, inapatikana Movies Point, tuko Mwananyamala Koma Koma na Tabata Bima, lakini vile unaweza ukatufuata katika ukurasa wetu wa Instagram @movies_point255.
Yeah. Yeah, amen. Kabisa.